Tafiti zilizofuatia zilikuja kuonyesha kwamba nchi nyingi hasa hizi za dunia ya tatu zinashindwa kuingiza chanjo ya Human Papilloma Virus kwenye Mipango yao kwa sababu ya gharama ya chanjo, lakini vilevile ni gharama ya utoaji wa chanjo yenyewe, kwa sababu chanjo ilikuwa inatolewa wakati huo, inatolewa awali ilikuwa inatolewa kwa dozi 3, baadaye ndo kufuatana na utafiti zikaja kuwa zinatolewa kwa dozi 2, lakini hata hivyo ilikuwa bado ni changamoto. Kizuri zaidi katika zile tafiti za awali mnakuwa mmepanga kwamba tushirikishe watu labda tuseme 500 na tutawapa dozi 3 kila mmoja ili tuangalie ufanisi wa chanjo, lakini unakuta sio wote wanapata hizo 3. Mwingine anaweza kapata moja akaishia njiani, mwingine akapata 2 akaishia njiani, na wengine wakamaliza hizo 3. Katika hizo tafiti za awali walichofanya, waliamua kuwafuatilia wote, hata kama amepata dozi moja, amepata dozi 2 au 3 zilizolengwa, ili waone maambukizi mapya katika haya makundi yanakuwaje. Kitu ambacho kilikuja kuonekana ni kwamba hata wale wanawake waliopata chanjo moja walikingwa sawa na wale waliopata dozi 2 au dozi 3. Kwa hiyo hiyo ikatupa nguvu ya kusema kumbe inawezekana kwamba mtu akapata dozi moja na akawa amekingwa sawa na yule alipata dozi 3. Hapo ndo utafiti wetu tuliupanga ili tuweze kuonyesha kama hicho ni kweli. Kwa hiyo huu utafiti ulianza 2017 na tuliandikisha watoto 930 kutoka manispaa ya Ilemela, shule za msingi, wenye umri kati ya miaka 9 na miaka 14.